Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unakumbwa na mawazo negative, mawazo hasi. Sasa maswali yao unayojiuliza hivi, nawezaje kutoa mambo hasi kwenye maisha yangu? Nawezaje nijikinge na mambo hasi ambayo yamekuwa ni chanzo cha kupoteza ramani, chanzo cha kupoteza mwelekeo, chanzo cha kupoteza thamani? Nataka leo nikwambie kwamba ukifuatilia vitu vikubwa ambavyo vimekuwa ni chanzo kikubwa cha kudidimiza, chanzo kikubwa cha kufanya ukose furaha hapa duniani, ni pale unapokuwa kwenye mawazo ambayo mambo hasi yamekuwa ni chanzo cha kuharibu idea zako, cha kuharibu mudi wako, lakini cha kukufanya kila siku ni mtu wa kujilaumu. Inawezekana ni kweli maisha hayako fair, watu hawako fair, mazingira yako fair, watu wanaokuzunguka wako fair, na mambo unayopitia hayako fair. Ulitaka kazi, kazi umekosa. Ulitaka kuanzisha biashara, biashara imekosa. Ulitaka kufanya kitu chochote, kile kitu kikakosa. Lakini ukikumbuka maandiko matakatifu, ukisoma Zaburi, Daudi anakuambia hivi, katikati ya changamoto mimi naimba Zaburi, katikati na mbele ya Sauli mimi naamini kwamba Mungu atanifanikisha. Katikati ya Goliath mimi naona mafanikio, naona ushindi. Sasa wenzake wakiwa na mawazo hasi, Sauli akiwa na mawazo hasi juu yake, ndugu zake wakiwa na mawazo hasi juu yake, lakini yeye alichokuwa anaona, alikuwa anaona ushindi kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake. Gideon anaambiwa na malaika kwamba wewe Gideon utaweza kufanikiwa hili, utaweza kuwashinda hawa wa Midian. Lakini yeye kwa sababu kipindi kile alikuwa hajaamini Mungu, anaamini hivi kwamba mimi ni Benjamin, mtu wa kabila la chini, nitawezaje kuwashinda watu hawa? Nitawezaje kutawala? Mimi natoka kabila la chini. Lakini kumbe Mungu anao uwezo wa kuona kitu ndani yako. Sasa wewe usipoweza kukiona, ukaanza kukifanyia kazi, ina maana kile kitu kinaweza kipotee. Watu wengi hapa duniani wana vipawa vingi sana, wana nguvu nyingi sana, wana uwezo mkubwa sana, lakini kwa sababu ya kujiona wao hawawezi, ya kujiona wao wadhaifu, ya kujiona wao hawawezi wakafanikiwa, basi wamekuwa ni watu wanyonge na wanaishi maisha ya kinyonge. Ndio maana maandiko matakatifu yanakuambiaje? Aliye mnyonge aseme sasa nina nguvu, kwa sababu Mungu amesema kwamba nitamuinua yule asiyeweza, nitakiinua kile kitu kinyonge kilichodharaulike, nitakipa nguvu ili mimi niweze kutukuzwa. Kwa kumbe unapoanza leo kubadili mindset yako, unapoanza leo kujitamkia mambo mazuri, unapoanza leo kujiona wewe ni bora na wa thamani, kama inavyosema Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ni kweli matatizo yanakusonga sana, lakini chanzo cha matatizo ni kwa sababu wewe unajiona ni wa matatizo. Chanzo cha changamoto kwa sababu wewe unaziona changamoto kwanza kabla ya Mungu. Unachotakiwa kwenye maisha, bila kujali changamoto, bila kujali vikwazo, bila kujali hali unayopitia, muone Mungu. Muone Mungu anakushindia, muone Mungu akikufanyia jambo, muone Mungu akikubariki. Inawezekana kwamba unataka uone mkono wa Mungu huu unakuja live, ndio maana muda mwingine unakuwa na mashaka. Lakini maandiko matakatifu yanakuambiaje? Unapokuwa na mashaka tu unazuia hata Mungu alivyokuwa anaanza kuwaza juu yako, yale mawazo anaya cancel kwa sababu anakuacha. Ina maana sasa giza linaanza kutawala, mambo mabaya yanaanza kuandama, mambo yasiyofaa yanaanza kuandama. Kwa hiyo kumbe unapopitia changamoto, alafu ile changamoto ukaipa uzito kwenye maisha yako, sio kusema kuna kitu unatatua pale, zaidi unaongeza uzito mkubwa wa kuzidi kuongeza tatizo juu ya tatizo. Lakini kumbe ungepitia changamoto ile na ukaamini kwamba hii changamoto haitofika kokote, changamoto hii haitoniua, changamoto hii haitoleta madhara yoyote kwenye maisha yangu. Hiyo hiyo unayoyaamini, yale yale ndo yanayoenda kutokea kwenye maisha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila mtu atakula matunda ya midomo yake. Kifo na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, leo unajinenea nini? Leo unajitabiria nini?
Kwa sababu maandiko matakatifu hayakusema kwamba nitakuletea manabii wa kimataifa. Amesema nitakufanya nabii wa kimataifa, nitakutangaza, utakuwa mkuu, nitalikuza jina lako. Sasa ni mara ngapi uko tayari kumruhusu Mungu akuze jina lako? Ni mara ngapi uko tayari kujitamkia ushindi? Ni mara ngapi uko tayari kujitamkia kibali? Ni mara ngapi uko tayari kujitamkia kwamba wewe unaweza? Sasa leo nachokushauri, you have to empty your negative thought. Anza kufuta mawazo hasi kwenye maisha yako leo. Anza leo kujinenea, mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi nimebarikiwa, mimi nyota yangu inang'ara, mimi ni mshindi, mimi ni mwana wa Mungu, mimi nina kila kitu ninachokihitaji. Unaponena hivyo kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni kama kitu haufanyi chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaanza kujitengeneza, kwa sababu maandiko matakatifu hayasemi kwamba vita vyetu vipo juu ya mwili na nyama. Hapana, vita vyetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hadi kuweza kuangusha ngome. Na wewe leo unapoanza kujitamkia baraka, utaangusha ngome za magonjwa, utaangusha ngome za vifungo, utaangusha ngome za maadui, utaangusha ngome za watu wote ambao wamekuwa ni chanzo cha kukunyima furaha hapa duniani. Maisha yako yote, mwamini Mungu anaweza kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kawaida. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.